Mtazamaji, ukipata fursa ya kuzungumza na rais moja kwa moja, utazungumzia nini? Ann Wanjiru mwenye umri wa miaka 20 kutoka Elburgon, kaunti ya Nakuru, alikuwa na bahati ya mtende alipopata fursa nadra ya kuzungumza na Rais Uhuru Kenyatta kupitia video ya simu, na raha aliyopata haijamuishia. Sasa nasubiri kwa hamu simu kutoka Ikulu kujua ni lini atakutana na rais ana kwa ana. NTV ilizungumza na Shiro nyumbani kwao Elburgon, na Helen Aura ameiandaa taarifa hiyo.
Sasa sijui niko salama kabisa.
Omba na utapewa, bisha na mlango utafunguliwa. Ndiyo hadithi ya Ann Wanjiru ambaye ni mwanafunzi katika chuo cha ualimu cha Nakuru. Shiro aliongoza mazungumzo ya wenzake na Rais Uhuru Kenyatta katika fursa ya kipekee. Fursa hiyo ilijitokeza wakati katibu wa Wizara ya Nyumba Charles Hinga alikuwa amefika Elburgon, kaunti ya Nakuru, akiandamana na viongozi wengine serikalini kukagua mradi wa kazi mtaani. Na Hinga alimpigia simu rais kushauriana moja kwa moja na vijana waliokuwepo. Na kutokana na msisimuko uliokuwa hapa, kanuni za kupambana na korona zilisahaulika.
Nimefurahi kukuona. Umefurahi kuniona? Sasa if we can dine together and talk more on paper, it would be better.
Huku anaitwa Cartoon. Hata mi naitwa Mama Cartoon.
Tulikutana na Wanjiru pamoja na familia yake wakiwa nyumbani kwao Elburgon, akiwa na furaha kama tasa aliyepata mwana. Na Shiro anaamini kwamba rais ataweka ahadi ya kukutana naye tena ili wakamilishe gumzo lao.
Rais mtukufu Uhuru Muigai Kenyatta, nakusalimia tena, ni mimi Shiro nikikwambia asanti kwa kukubali tuongee na wewe kwa simu, na nikikumbusha ya kuwa nilikwambia tuko na mambo mingi ya kuongea mimi na wewe, usisahau hiyo.
Yeye pamoja na wenzake wamejiunga na mradi wa kazi mtaani uliozinduliwa na Rais Uhuru Kenyatta kuwasaidia vijana haswa wakati huu wa janga la korona. Je, ilipopatikana fursa hiyo adimu, Shiro aliitumia vipi?
Nilimwambia jeshi imefurahia. Nilimwambia wavulana wamefurahia, vijana. Sisi vijana tumefurahia kabisa. Ametufikiria. Kulipo hiyo pesa si mchezo. Juu hata sahii kuona shilingi 5 hivi ni kitu ngumu. Hadi shilingi sahii haionekani.
Najikimu kimaisha, na pia watu wamejitoa katika mihadarati wa kunywa madawa, wizi imeisha.
Nilikuwa natarajia siku moja tu hata kaa ni comedy atakuwa akicheza tunamuona kwa TV, lakini sikufikiria ati anaweza ongea na president.
Mashauriano hayo ya rais na vijana wa Elburgon yalitokea wiki chache tu baada ya tukio sawa na hilo wakati Rais Kenyatta aliongea na wakazi wa Baringo pale waziri wa teknolojia ya mawasiliano Joe Mucheru alipofika kuzindua maputo ya mawasiliano ya Google Loon. Helen Aura, NTV.